Tatu. Naam, hii ndio Simba tunayojua miaka yote na ndio tulikuwa tunaipigania miaka yote. Simba yenye nguvu, Simba yenye kuleta matumaini, Simba yenye kuleta ushindi. Hii ndio tulikuwa tunategemea sisi wana Simba. Simba hajawahi kushindwa mechi ngumu ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Eh bana, umependeza uzi wako mzuri, sanda yako, na umeweza kumpopoa Al Ahli Tripoli katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nguvu ilikuwa wapi? Simba iliweza kujijenga wapi kiasi cha kupata ushindi mnono hapa nyumbani, lakini kutoka sare katika uwanja wa ugenini?
Nguvu ya Simba siku zote Dar es Salaam au Tanzania kwa ujumla ni mashabiki wake. Tumejaa kwa wingi na maandalizi mazuri ya uongozi wa klabu ya Simba na benchi la ufundi ya klabu ya Simba. Hiyo sasa ndio imekuwa chachu ya Simba kufanya vizuri. Ni mambo ya muda mrefu tulikuwa tumeshindwa kuyafanya ya namna hii. Sasa tuna timu bora yenye ushindani, iwe giza, iwe jua, iwe mvua inanyesha, Simba inashinda.
Goli la nani? Magoli yamefungwa, magoli ni mengi. Goli la nani ambalo kwako unasema limekuwa ni goli bora, ni goli zuri kwa siku ya leo?
Goli bora ni siku zote lile goli la tatu. Goli la tatu limetengenezwa vizuri na mmaliziaji amekwenda kukutana na beki mbili tatu mpaka golikipa kawahamisha golini, anakwenda kupiga chuma cha tatu. Kwa wastani goli la tatu lilikuwa goli bora, lakini nishukuru sababu ya mwalimu aliyofanya ni ya kitaalamu sana, kwa sababu katoa watu wawili watatu, kaingiza midfield mbili, kaingiza striker mmoja. Kwa hiyo tulikuwa vizuri sana, tulikuwa vizuri sana kwa leo.
Ulikuwa huna mashaka tulipofanya mahojiano nawe kuhusiana na gemu ya hii leo, na ulikuwa una uhakika Simba Sports itakuvusha kwenda nchi ya ahadi. Sasa ni makundi, mzee Masatu, unadhani Simba ya Fadlu inakwenda kuwafikisha mahala gani wana Simba Sports
Nina imani kama wana Simba, Simba kutana mechi ngumu yoyote kwenye shirikisho kama hii. Shirikisho barani Afrika limesema mechi hii ilistahili kuwa ya fainali ama nusu fainali.
Hii ya leo?
Hii ya leo ilistahili kuwa fainali au kuwa nusu fainali. Kwa hiyo sisi tunajiamini, na Simba ukitaka kujua bora, tuko timu ya maana, timu inayofundishika yenye kujua mpira ni kitu gani. Kwa hiyo sisi hapa tutoke.
Hivi ndio viashiria vya kusema sasa ile kiu yenu ya kufika fainali, pengine labda kulitwaa kombe la shirikisho barani Afrika ukawa ndio mlango sahihi wa Simba kutokea kwa ajili ya wenyewe kufanya yale ambayo wameweka kama sehemu ya malengo yao.
Madhumuni ya Simba na nia na matarajio ni kuchukua ubingwa wa shirikisho. Hiyo ni nia ya mwana Simba. Hata wachezaji wenyewe wanajua kwamba wana Simba wanahitaji kikombe mwaka 2025 kije Tanzania. Hii nina imani kwa timu kama hii, brother, mlete yote. Mlete yote. Mlete yote.
Yamesikika majina makubwa ndani ya kikosi cha Al Ahli Tripoli, licha ya kuwa wamefanya usajili mkubwa kulikoni Simba, lakini Simba performance yake wameweza kudhihirisha kuwa ni wakubwa wanapokuwa nyumbani. Nini ambacho kimeipa Simba ubora zaidi kulikoni gharama ya usajili ambayo tulikuwa tunaisikia kutoka kwa Al Ahli Tripoli ukilinganisha na kikosi cha Simba Sports?
Kwamba Al Ahly amepata, Al Hilal Tripoli kapata bahati. Simba ni kubwa zaidi kuliko Tripoli. Kwa sababu gani? Simba kwa ubora barani Afrika ni ya sita. Unapozungumzia klabu ya sita barani Afrika, Simba ni bora zaidi. Haya ni maneno yanapandikizwa na watu tu kwamba kusema kwamba Simba kwamba haina wachezaji bora. Simba ina wachezaji bora wenye uwezo wa kucheza mechi aina yoyote kwa ubora wote kama mlivyoona leo.
Umeenjoy mzee Masatu?
Nimeenjoy, wana Simba wote wameenjoy sana sana sana.
Licha ya hivyo tumemwona Elia Mpanzu ameivalia uzi wa mnyama, kaja uwanjani kushuhudia mnyama nini anafanya, lakini uzi aliovaa nyuma kaandika jina. Wana Simba, mnazungumziaje? Mmempokea kwa mikono miwili?
Mwaka huu nimshukuru Mwenyezi Mungu, na ikiwezekana mzee Gulamu amnyang'anye Mo sasa ufunguo, atamfrisi kwa sababu amebaki mchezaji mmoja. Sisi tunajua Mpanzu, tunajua ndani ya ardhi yetu, lakini amebaki mmoja, siwafiki. Piga ua, garagaza Feitoto anavaa jezi nyekundu ya Simba.